Sikiliza hiyo habari vizuri. Inasemekana kwamba eti Marylinda alipokuja kublock Bansi na Rachel Otuoma, kuna kitu kingine kiko chini ya maji tofauti na tunavyofikiria. Nikajiuliza ni kitu gani? Ishu gani tena? Mbona kama mnamsemea uongo Rachel Otuoma? Eti usiku wa manane ambapo Rachel Otuoma aliblokiwa na Marylinda, asubuhi yake eti Rachel na Bansi walionekana mahali wamejificha wakiwa na Rapho.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Sio vizuri. And you know what I mean, sio vizuri. Najua unaweza kuwa umefanya hivyo kwa kumkomesha yule mwingine, but mwisho wa siku juka unamharibia huyu. Sio vizuri. Hizo vitu ulikuwa nazo wewe peke yako. Hata mimi sijawahi kuzitoa. Mimi mwenyewe unajua sijawahi kuzitoa mahali. But kwa nini uzichukue ukapeane kwa mtu mwingine? Hiyo haijengi na bomoa. Sio vizuri, maisha hayaendi hivyo. Please. Sio hivyo. Before ya ufanye kitu lazima utafakari. Ujue hicho kitu ambacho unakifanya kina madhara gani? Connection. Connection wapi? Haunioni? Connection where? Hamnioni? Haya, mkirudi mtaniambia. Toka sana leo. Ya, kuna mambo mengi ya kufanya. Mnitafutie mpenzi. Tukutafutie mpenzi, lakini kutombana ukatombane kwa wenyewe. Ngoja niweke AI kidogo. Yaani kukutafutia mpenzi nikutafutie. Nyege ukamalizwa na mtu mwingine. Ulisikia wapi? Hiyo ulisikia wapi? Yaani mimi nitumie energy yangu ya kukutafutia mpenzi. Atakaenda kukumaliza nyege ni mtu mwingine. Faida yangu iko wapi hapo? Lazima uniambie benefit yangu iko wapi? Where is my benefit? Na kutafutia mpenzi, yes. Na nyege unamalizwa na nani? Sina huyo huyo huko. Sasa mimi faida yangu iko wapi? Eti nakutumia video. Yaani wale kwa ground, wale moja kwa moja, nyama kwa nyama. Mimi unitumie video. Haya ni madharau kilo 10. Yaani upeane nyama kwa nyama huko. Alafu mimi unitumie video nile kwa kuona. Kumanina wewe. Wewe unajitambua kwa 10 years. Miaka imeenda mingi. God above kuna Roso huko. Hey, 10 years. Nikipiga mahesabu ni 10 years namjua huyo God above. He is good person. Yeah, ni mtu mzuri sana yani. Amenyooka na mambo ya hapa na pale yani. Mimi namwombea kile la heri siku zote yani. Wewe. Hivi kwa mfano ghafla nimeingia ndani ya Dubai nikakutana na Siloseli. Guys, si nitapelekwa polisi. Usiniandikia Siloseli hapa. Yo. Yo.
Mama yangu we. Yaani nahakikisha na mminya ile mashavu. Unajua ile nigonganisha na watu wengi. Nachukua mashavu yake nagonganisha na ukuta. Polisi Dubai nimekamatwa. Naambia umeletwa na nani? Naambia hiyo ni Dubai by train. Kilichonifikisha hapa sijui. Yaani Siloseli usiombe nikakutana na wewe sehemu yoyote. Ni ya kupiga kipigo cha umbwa koko. Kipigo cha mbuzi kufia machinjioni. Na kuchukia. Unataka kunitoa kwenye mood guys? Ndio kwanza nimefungua live sasa hivi hata dakika 3 hakuna. Unataka kunitoa kwenye mood hao? Unaandikiaje jina hilo? Jina ina vitamini C, vitamini D. Hakuna mtu mwenye roho mbaya, mwenye chuki, propaganda kama huyo demu. Ukweli tu hamwezi elewa yani. Mama. Nakwambia Yuda angelikuwa hajafa, Yuda Iskarioti, katika kutoana sadaka angeanza na Siloseli huyo. Hakuna kitu nachukia kama mtu kuniambia focus. Wewe favorited si favorited. Wewe ndio focus. Unanifocusisha na kitu gani hapa? Nisiongee ni eti focus kumanyoko. Nitakublock wewe, sipendi hilo neno focus. Sipendi neno focus. Eti focus, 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 focus where? Ni focus na kitu gani ninachemsha makende hapa? Ah, buju buju. Thank you my darling. Thank you so much. I appreciate you. Asante sana na ubarikiwe zaidi na zaidi yani. Sipendi neno focus guys. Yaani ile tu kayo ukijua sijui yani. Hiyo ni abujubuju huyo. Majirani vipi? Poa. Nasubiri muweze kutap tap guys. Tufike tunapofika tuanze kilichotuleta hapa. Tuanze kuchambua, mambo ni mengi. Chai ni nyingi, maneno ni mengi, nashindwa kuelewa. Battle we fight in silence. Hiyo jina balaa kiboko kabisa. Menes pia nimekuona. Habari yako? Paswa kichwa. Nimekuona ukifly fly hapa. Hem tuma hatimi. Ni nani tena? Noela. Mbona mnaingia ingia hivi? Ah, sweetheart darling. Thank you so much Abujubuju. Poa sana Noela, thank you so much. I appreciate you. Mungu akuzidishie hapo ulipotoa zaidi yani. Yeah, guys, tufike 100K tuanze guys. Mnanichelewesha nyinyi. Nyinyi ndio mnanichelewesha. Angalia huku juu, nyinyi ndio mnanichelewesha. Tapa haziendi, ziko chini zaidi yani. Even shares, hata kama sitowachelewesha but ni tufanye yani muongeze speed kidogo. Mnipatie hiyo vibe ambayo pia nataka kuwapatia yani. Sasa huyu ni nani kwa guest? Anaitwa nani? Umalaya. Ni umalaya au umulia? Sasa unajiita umalaya tena jirani. Kuna nini inaendelea? Umalaya. Sasa umalaya, mimi hata sijaanza chai, kilichonileta sijaanza, unatuma nani? Waambiwa unyoe ndevu na nani? Hizi sinyoi. Uweze jua kazi yake ni gani? Tena kesho nazisuka dread. Kesho allow mimi nisuke dread. Kesho nazipiga bonge mwala dread. Unajua hizi hey. Jamani. Jamani, jamani, jamani. Oh my God, thank you Abujubuju. Thank you so much my darling. Mungu akubariki, akuzidishie Mungu. Asante sana. Wow. Jamani leo Mungu Wambu. Abujubuju, thank you so much. Mungu akubariki darling. Wow. Jamani, jamani Islamu. Ukisikia kupendwa ndio Mungu akubariki. Mungu akubariki na kuzidishie Wambu.
Mtu wangu wa nguvu, hapo ulipotoa zidishiwa mpaka ushangae yani. Endelea kuwa baraka tele kwenye maisha yako. Upokee kheri na baraka nyingi kwenye familia yako yani. Always kama unavyonijua, niko very grateful always. Kiwe kikubwa kiwe kidogo, namshukuru Mungu. Na pia Mungu akuzidishie wewe pia hapo ulipo yani. Mungu akulinde mahasidi, marafiki wabaya, akufungulie milango ya riziki, akuonekane na jicho la huruma, biashara zako ziende, nyota yako ing'ae, yani mambo yako yaende, yafunguke kama theluji. Makofi kwako tukiendelea. Amin ya Rabbi. Yeah. Tumefika guys, na mimi nawasubiri nyinyi, msisubiri nianze kuongea mimi bado. Usinywe, ninywe ndevu niende wapi wewe? Mbona mnakazana ndevu zangu? Nini nyinyi mna shida gani? Ndevu ni za kwangu. Last time mlikuja mkaniambia ninywe ndevu za huku. Nikanyoa nikabaki kama katoto. Mpaka nachekelewa mwa hii nyumba. Leo tena unakuja kunipa masharti eti nyoa ndevu kumanina. Wachana mimi. Poa sana zuri. Mulinidanganya nikanyoa ndevu zote zilikuwa zimejazana huku. Nikanyoa kuwasikiliza. Baadaye hawa wananiangalia wanaanza kunicheka. Nachekelewa na watoto wangu mimi. Because of you guys, mna wazimu. Leo unanitia masharti kana kwamba mimi ni mume wako, mpenzi wako. Where? Ninyoe ndevu. Natamani ungejua hizi kazi za hizi ndevu. Unaziona zilivyo? Unaziona? Hizi zinaitwa Casablanca, Casablanca. Ndo kazi yake. Kama ulikuwa hujui, ndo nakupa kazi yake hizo. Zinafagia uwanja. Zinafagia, zinabembeleza ile kitu. Unakuwa unapitisha raundi raundi mwenda, unarudisha namna hii hapa. Afu unapuliza, ukipuliza unapitisha. Ndio kazi yake. Wewe huwezi jua hizi mambo. Hebu msiniongeleshe bana.
Mayday.
Tapuru guys, tufike 100K. Mimi sianzi kuongea. Si wapi chai, mimi hamjafika 100K, labda nimerogwa. Sianzi. Na shemeji naye kaingia. Shemeji. Nimesikia. Jamani mtaniwa. Sasa shemeji, unajua sisi kama watu ambao tunapenda kufuatilia maisha ya watu, utatusamee. Lakini nimesikia shemeji, tuna baby boy kwa tumbo eti huko. Ulifanya kazi nzuri bwana. Nimesikia. Nimesikia. Ulifanya kazi nzuri bwana. Yaani umeonyesha wanaume, congratulations bro. Umefanya kazi nzuri, congratulations. Yaani hapo ukipita unaonekana bonge la bwana. Thank you very important. Ni sasa Fardosa jitokeze hapa. Mnataka kunitia dhambi na sijaanza kuwaka moto. Hey, Mungu nisamehe madhambi yako. Ni sasa nimekaa hivi. Fardosa ananiambia Bosskhan nimekujia mimi. Nimekujia mimi. Yo. Naumia, yani nacheka mpaka naumia. Imagine. Umekaa tu hivi, Fardosa anakuja. Ah, Bikai. Bikai sasa. Nimekujia mimba.
mimba. Sasa unaangalia unasema jamani, Fardosa naye anataka mimba. Sasa itakuwaje? Lazima utafakari mara mbili mbili. Anyway, najua tunakaribia kuanza sasa. Let me see what I have in this book. Okay, ngoja tuanze chai ya sasa hivi. Tapuru basi, tap tap and share the live. Imagine tuko 100 sio ngapi hapo? 100 ambao wameshare live, wengine wako wapo tu. Waalaikum salam. Mbona hamkuniambia? Na leo naomba niongee taratibu. Sawa? Naomba niongee taratibu kama hivi. Sijui kama tunaelewana. Nataka kuongea taratibu. Hivi hivi, sitaki mambo mengi. Ni kubaya. Kumbe ni agreement. I didn't know. Sasa huyu kijana na akili sana. Guys, kumbe kuna mambo mengi yanaendelea na hasemi. We mfunguka vizuri wewe. Before tuanze, Bella. Bella. Inawezekana unamsema mimi najua mwingine, but story zinataka kufanana labda. Hey, Bella usinifanyie hivyo. Funguka client. Nataka kuanza mimi. Mimi namzungumzia ni mwingine ujue. Kumbe guys, kumbe huyu msichana alipewa kila kitu. Alipewa kila kitu. Kama tulivyoongea juzi. Allow me, sitaki kushauti leo, naongea taratibu. Utaelewa. Huyo inasemekana kwamba alipewa kila kitu, lakini visa imekuwa cancelled. Kwa wameanza tena kuandaa upya. Wameanza process upya. Kumbe zile pesa inasemekana, mumeelewa ni nani jamani, au msije nikarekodiwa nikaharibu. Kumbe visa ilikuwa aondoke mwezi wa, ndio nione. Alikuwa aondoke kwenda majuu mwezi wa 8, ambao ni mwezi uliopita. Ilikuwa ni safari ya kwenda majuu huko Texas. Hakuenda tena. Tunataka kujua reason ni gani. Leo napigwa picha ya barua, kumbe visa khalas, alinyimwa visa. Si walifanya harusi lakini chini ya maji hawa. Kwa nini anyimwe visa? What happened? Au ni leta ya kwanza labda ya kumkaribisha ndani ya Amerika. Hey, walideny, walikataa. Eti hafai kwenda majuu sasa hivi. Ndio maana, lakini mbali na hayo yote, alinunuliwa nyumba, ana nyumba, amepewa gari. But na huyu mwanaume pia ni malaya. Inasemekana analeti na mwanamke mwingine hapa TikTok tena kama kawaida. Inasemekana kwamba mpaka hizi nini zao za certificate za harusi za juzi juzi walifanya harusi zikaingizwa kwenye application. Mzungu Trump amekataa kuwapatia visa.
Kwani huku Amerika imekuwaje? Ona huyo anakuja kuandika dadangu hapa kumanina kula block. Unamwandika Trisha hapa, Trisha anahusiana vipi na hiyo mambo? Takataka. Ndio maana una panki haina vitamini. Nywele zimekukauka utafikiri ni rasta za Shirosheri. Toka hapa. Toka. Tangu lini ukasikia namzungumzia sister yangu hapa? Kama hujajua kitu funga mdomo wako. Mashavu nyumba kilo 10. To focus. Walifanya harusi na baada ya kufanya harusi akanunuliwa nyumba, akapewa gari, lakini yeye huambia watu kwa mtandao kwamba hiyo gari ni Uber. Huwa akiingia live huwa anaingia amejificha kama samaki kambale, yuko za namna hii. Ni samaki kambale, yani amejificha, hataki kuonekana. Na wakimuuliza unaenda wapi? Eti niko kwa Uber na gari ni ya kwake. Sasa huyo mwa fulani, huyo mwingine, huyo fulani, huyo amesema kwamba eti ni pesa zake zilikuwa zinaibiwa. Eti mafanikio yote ambayo ameyapata huyu ni pesa zake zilikuwa zinaibiwa chini ya maji. Haiwezekani mwanaume akawa amekufanyia mambo yote hayo kwa pamoja. Yeye kwani ni mwizi wa dola? Ni mwizi wa figo za bata? Nikasema inaweze. Ngoja nipeleke mtu Shakahola pia akafanya mapumziko. Next time we have to behave. Thank you. Yeah. Inasemekana kwamba kumbe zile dhahabu zote zilikuwa mi sina maoni na msiniingize kwenye bifu zenu, drama zenu, mimi sipo. But inasemekana kwamba eti dhahabu zote alikuwa anapokea huyu hapa. Niambie Kadama, mambo vipi Kadama? Nakupenda sana unajua. Mungu akubariki. Eti pesa zote alikuwa anazipokea huyu hizo dhahabu. So mwisho wa siku huyu mwingine hajui ni dhahabu ngapi zimeingia na kutoka. Alikuwa hajui. Sasa huyu naye nakwambia alikuwa na akili kama mchwa. Ana akili kama samaki za Nilinoeli. Unaambiwa anakusanya. Unaambiwa amekusanya kutosha. Kumbe sio mjinga. Kumbe sio mjinga. Si mmesikia pia anajengea mamake. Anamjengea mpaka mamake, imagine. Sasa mnataka kuniambia hii period fupi tu namna hii hapa ndio imenunua gari, imenunua nyumba. Anajenga mpaka anajengea mamake. Wewe msicheze, mambo ni mengi hapa. Akili mtu wangu ni mwerevu balaa. Mimi naona vitu leo nashtuka. Evidence kwa karatasi naona. Lakini alionipa evidence ananiambia boss tafadhali usinitaje. Nikamwambia usijali client ya bujubuju kama unavyonijua. Hapo bujubuju siwezi kukutaja mahali. Huwa sitaji resource ya chai ilipotoka. Usijali kwenye hilo hapo. Sasa kinachokuja kuniuma leo ni visa yake imekanseliwa. Trump hataki mtu aende Ulaya. Why Trump? Why? Trump? Trump, why? I'm very, very, very mad. Madi tena. Hiyo madi imetoka wapi sasa? Mimi na madi wapi na wapi? Hizi ni bangi. Hizi ni bangi, mniache. It's very mad. Mad where? Hebu kunywa maji, punguza madi. Majirani amenyimwa visa. Tumweke tu kwenye maombi. Ewe Mungu, Mungu wa mbinguni, Mungu ambaye umemtengeneza msichana huyo, ukampa matiti kilo 2, ukampa sura imenyooka nzuri, ukampa shepu umbo namba 7. Mungu muonekanie. Mungu, nimekuja mbele yako, kipenzi cha watu, kipenzi cha warembo. Nimekuja mbele yako, nimemleta msichana hapa. Mpatie visa na akifika kwa toroke. Ni msichana au ni mumama? Au ni mbaba? Sijui, hata mimi sijui Mungu. Unajua hii ni udaku. Sitaki kuharibu. Mfungulie milango aweze kufika ndani ya hiyo Amerika. Au kama ni Ulaya aende popote pale. Watu wamechoka bwana. Asante Mungu. Sasa cha kushangaza, huyo mwanaume naye ni malaya kiboko. Kumbe anatombana na Jennifer.
Jennifer huyu mmoja huyu. Huyu Jennifer wetu huyu. Haki Jennifer na hii nyota naipata wapi? Anatombana kila mtu. Jennifer, hii wakawaka yako ni kiboko bwana. How dare you? Hauogopi hata bwana wenyewe. Kwanza from today, Jennifer nakupa jina. Nakuita Bahati Bukuku. Maona sauti yako hiyo. Abuneri, Abuneri. Abuneri. Unaniimba. Kuna namna ukiimba na kuona kama Bahati Bukuku fulani hivi. Bosikadi, bosikadi. Aya, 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 aya. Jennifer, utakuja kuniua mbavu bwana. Ogopa Jennifer guys. Unajua ni mtu wangu naye. Jennifer alikula huyo gifter anaitwa nani? Anaitwa Jason. Huyo level 42. Jennifer alimkamua mpaka gari. Guys, gari brum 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 jin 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 njim. Jennifer huyo ambaye mnamcheka hapo. Naye akili iko hapa. Unaambia alikuwa ananyongesha masaa 24 kimnyongesha Jason. Sangapi Jason asitumane gari mpaka Jennifer akafunga safari, akafata gari. Na huko huyu Jason naye amejifanya umalaya, ananyonga na Kawera, ako kwa Jennifer at the same time. Gari ikatoka wapi? Mombasa. Jennifer alifuata. Bruku chuku chuku chu. Brrrr, PP Nairobi ndani. Mwanaume amejifanya mjanja, ameandika majina yake. Jennifer sangapi asibadilishe majina, akaeka majina yake. Huyo mtoto wa mjini bwana. Jennifer huyo mpigie saluti. Brand ambassador naye alikana kazi ya kuonyesha niliona video zake. Na nataka Opio pia. Opio hiyo ni klasi nyingine. Hamwezi. Lady Opio ni klasi nyingine. Yaani katika klasi zingine usunaika Lady Opio humo. Huyo ni kiboko bwana. Tena huwa hadeti watu wa TikTok wa hawa wa chipchipa. Hapana. Hawezi. Huyo ni wewe umjui. Mimi namjua face to face. Nimekutana naye hivi. Macho kwa macho. Jicho kwa jicho hivi. Achana huyu hapo bwana. Mpe heshima yake. Katika wanawake ambao unatakiwa kuwapa heshima, Lady Opio yumo katika huu mtandao. Huyo ni kiboko yao bwana. Nilimuona face to face hivi. Turudi hapa. Kwa hiyo huyu amenyimwa visa. Mwisho wa siku tumekuja kugundua kwamba Jennifer pia anatombana na huyo mwanaume. Na hapo hapo mwanaume huyo huyo bado, yani ni kizungumkuti, sijui itakuwaje. But as long as dada yetu amepata alichokiwa na kitaka, tusubiri tu, kilichobaki ni hiyo visa yetu ya Amerika. Basi, na sijui nazungumzia nani. Mkinitaja huko mimi nawaruka. Sijui mnasema nani. Na nyinyi mabloga, ukiona tumeongea vitu kama kodi, usiweke picha yangu na picha ya mtu mwingine. Nisaidie kuchanganya watu pia na nyinyi. Kama ni kodi unajaribu kuwachanganya pia. Watu wapigane vita comment section. Sasa ukishaweka picha yangu hapo na picha ya mtu mwingine, na hapo mimi nilichokiongea labda ni AI, unakuwa unanigombanisha na watu. Unatakiwa wewe pia uwachanganye, tukutane comment section tupigane vita huko, tukijiuliza hapa alikuwa anazungumzia nani, ndio huyo hapo. Ni kubaya. But ni kama huyu Trump hataki watu waingie Amerika tena. Kuna kitu kimebadilika, I don't know. Kuna kitu kimechange guys, sio rahisi. Huyu mwingine mlikuwa mnajiuliza mbona haonekani mtandaoni? Mbona haonekani guys, naye anapitia magumu. Ewe Mungu, Mungu wa dunia, naomba mfanyie wepesi huyu kijana. Anacheka na watu hata kama ni pasua kichwa, Mungu unamjua. Huyu kijana anapitia magumu Mungu. Chai imenifikia. Kumbe anauguza kiasi hichi na hasemi. Ewe Mungu, hata kama unitusi, Lakini muone huruma, anakuwa na roho poa kidogo kwa umbali. Mungu muone huruma. Adui usimwombee mabaya au mbaya muombe mabaya. Amina. Mnajua ni nani? Kumbe mlikuwa mnajiuliza mbona haonekani kwa mtandao, mbona zunguka zunguka, mpasuka macho. Mwiti anauguliwa na mama yake. Mungu amfanyie wepesi mama yake aweze kupona kwa haraka. Na mama yake yuko nyumbani pale pale Mwiti anapoishi. Ndio maana Mwiti haingii live usiku kupiga makelele, atamwamsha mgonjwa. Mungu amfanyie wepesi. Ewe Mungu, fanyia wepesi kijana wetu. Mfanyie wepesi mzazi wake aweze kupona kwa haraka sana. Hakuna kitu kizuri katika maisha kama kuona mzazi. Mungu, sisi ambao tumepoteza wazazi tunajua ugumu wake. Amina. Kumbe mgonjwa hatari. Na Mwiti amekaa kimya na hajaja hapa kuchangisha mtu. Mnaona namna kunavyoenda? Hajaja hapa kupiga makelele, guys mnichangie, si guys mfanye hivi. Hajataka. Anapambana na hali yake. Anarizika na kile ambacho mmempea. Lakini wengine mmepata, mmefungua masaluni hapa, mna magari makubwa makubwa, mnakuja kuchangisha michango hapa. Mnaona tofauti ya Mwiti na watu wengine? Mumeona? Mumeona tofauti ya Mwiti na watu wengine kwa hii platform? Hii inakuonyesha ni kiasi gani watu wako very grateful. Ukiona mtu amekuja kukuomba, ujue anapitia magumu, lakini anapambana na hali yake. Hiyo ndio tofauti Mwiti wallahi, mzazi wake ni mgonjwa hasa, na tunamwomba Mungu amfanyie wepesi aweze kupona haraka sana. Na wewe Mwiti ana biashara pembeni isipokuwa zile nyumba zake za wapi zile anajenga huko. But tuseme tu itoshe kusema kwamba ni jeshi. Anapambana. Jeshi. Taarifa ambayo imenifikia hapa, mama yake anaumwa, hii ni wiki ya 3. 3 good weeks iko ndani ya nyumba. Ni ukweli kipenzi. Ni ukweli, ni mgonjwa. Na ndio maana tumemwombea dua Mungu amfanyie wepesi. Na hatuzungumzi hivi kwa sababu ya ubaya, hapana. Ni kuonyesha kuna tofauti. Kuna mwenzako hapo amefungua mabiashara kumi kumi, ana magari, lakini kitu kidogo tu anakuja kuchangisha. Mwiti hajaja kumchangisha mtu wa aina yoyote hapa. Anapambana na mzazi wake mwanzo mwisho. Congratulations. Bibi ya jirani, uache hizo mambo. Msilete vita zenu hapa. Mambo ya pangoni ulimpeleka wewe. Msibebe uadui ambao si wa kwenu. Hayo mambo ya pangoni, ikiwa kitu hauna ushahidi nacho, ulikuwepo. Mambo ya kwenda pangoni ulikuwepo. Inaitwa kauli zur, yani inaitwa kwa Kiarabu yani alqauli zur, yani kauli ambayo haisadikiki, kauli ambayo haina mwelekeo. Mimi na wewe hatukuwepo, why usadiki kitu haukuwa? Tunabeba dhambi za wenyewe. So tusiingie zaidi na zaidi huko. Mimi sipendagi vita za namna hiyo hapo. Kauli nzuri achana nayo. Ndio maana kuuliza ulikuwepo. Ni sasa uniambie Bosskhan amekata makende, ulikuwepo? Hayo makende nilivyoyakata uliona? Unakuja ni sasa mnakuja hapo unasema Bosskhan ni Mtanzania, mwingine ni Mganda, mwingine ni Mrwanda. Ulikuwepo wewe, umenizaa. Unanijua kuliko unavyojijua mimi ambaye ninaongea na wewe. Mimi nakuambia mimi ni mtu wa Palestina. Wewe unakuja kuniambia nimetoka nani? Wewe una akili wewe? Ulikuwepo? Taarifa nyingine imenifikia, tukifocus, tap tap the screen. Ha. Ha. We. Kumbe mliona maombi ambayo Cindy ameomba. Cindy anaomba maombi utafikia na aga dunia. Mliona hayo maombi? Maombi yako deeper and deeper and deeper. Najiuliza Cindy vipi tena? Huu malaya wa kizamani, mlokole wa sasa, client wangu. Mbona naomba maombi ambayo yako deeper and deeper? Unajua amenistua. Hayo maombi ameomba leo Nilikuwa kazini nimevaa earphone, natetemeka kifua, makendi yananicheza, mboro inafanya namna hiyo pyaka pyaka. Najiuliza Cindy, haya maombi wea yanaenda wapi, yanaelekea wapi Cindy? Kumbe anaomba Mungu, anamwombea Prince Indah. Eti bwanake anamuita Prince Indah. Mpaka nikasahau, nikasema labda ni Prince Indah anaombewa, kumbe ni Janabi mpya. Ngoja tusikize niwaambie ni kitu gani kinaendelea.
Of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Our kind and everlasting Master, I want to go and pick my beloved husband, my husband to be.
Eti pilau husband. Umeelewa hapo? Pilau husband. Yaani huyo mwanaume amekuwa pilau husband. Ngoja tusikilize kidogo.
God, as I step my legs, as I step out my feet to this house and coming back, may I come back with a blessing. May he be my blessing. May he be my missing rib. God, please make me understand more about marriage. God, if you do so, your name will be glorified. I pray for this day that I will remember it until I die. God, please, you are the one. Wewe ndio Mungu Mwana, Mungu Baba Mtakatifu. Kaomo ng'ano makele ot ka Nyasaye, miketonwa ndoa maber Nyasaye maonge wich kuot, maonge drama. Nyingi mano miduong' kod pak. Hera nigi ng'uono ni orita kata achiel kod achiel nyaka town madhi maduogi. Kik pache lokre Nyasaye, to obed chuora mabro miyo nyithindo, obed chuora mabro nyuolne, obed chuora mabiro hera Nyasaye. Alemo ne ndoa ni Nyasach polo gi piny. Bedo gi spiritual husband imenitosha Mungu. Kila siku naonda nalala na wanaume. May this one be my soulmate and be my spiritual husband. God, King of Kings, I came before you. Please, Lord, hear my prayer. Hear my prayer. When you created me into this world, you created me know that I'm Cindy. You created me know that I am a lady. One day I will be with my soulmate. I pray for this day to be the day of my blessings, to be the day that I will never forget.
Lakini Cindy usilie, usinitie huruma. Hapo kwa kulia nishakuzoea, content yako ni kulia. Sasa usinitie unyege za kulia pia na mimi tafadhali.
Lord, this is the first and the last I put into your hand. May your glory, your love, your angel walk with me as I'm going to pick him. Taduogo kode ot to wadak gi kwe maonge drama Nyasaye. Koka keto gimoro amora e lweti to ang'o manyalo timo Nyasaye manyalo gik moko duto? Donge in jang'uono, donge in michiwo tikawo. To mayudo ni wang'i Nyasaye abedgo nyaka chieng' atho e dhi lowo. Mae chuora madwa bedogo Nyasach polo gi piny. Imiye tich kopono ostep Nairobi ka. Mondo achaya kik bedi Nyasaye. Ng'uono ni gi hera ni orita. Kadhi e town maduogo ni mane lemba. Yawna dhoudi mag polo Nyasaye nikech ne wacho ni ng'ama oduong'o to noyawne. Yawna ranga polo mondo lemba odonji. Ng'uono ni gi hera ni orita. Kitimona ng'uono ni mane kwayona e nying Yesu Kristo wakwayo. Amen. E nying Wuon, nying Wuon gi Wuod Chuny Matakatifu. Amen. Alam mar Wuoro, Wuoro ma e polo, nyingi mondo oluor, lochni obi, dwaroni otimre e piny kaka timore e polo. Imiwa tinende chiembwa ma tinende. Iwenwa richowa kaka waweyo joma timonwa marach. Kik iterwa kar tem, tireswa richo. Nikech pinyruoth gi teko gi duong' ni kuomi higni gi higni. Amen.
Haya, katika maombi mmesikia. Cindy Baby huyu mmoja huyu. Malaya wetu wa kizamani, mlokole wa sasa. Ukipenda mwite Madam Haria, Madam Mansion. Anasema kwamba amechoka mapenzi ya kulala usiku, akilala analala na Prince Indah. Prince Indah na mkuchu kuchu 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 kuchu, amechoka. Aliwahi kunipigia akiniambia kwamba amelala na huyu presenter. Huyu nani huyu mwenye huyu anaitwa nani? Oga Obinna. Akanambia lawyer, nimelala nimeamka Oga Obinna amenichana. Nikamwambia amekuchana wapi? Eti kinembe inararuka. Nikamwambia la haula wala quwata. Kinembe inararuka na kivipi? Akanambia lawyer ni ukweli. Nikamwambia basi una majini. Hayo ni mashaitani, maibilisi. Ni laana inakutafuna.
Akanambia lawyer, nyumbani kwetu kulikuwa kuna mambo mengi sana. Siwezi kukuambia yote but hata mimi nafanya umalaya sio mimi. Nikaambia pepo shindwa kwa WhatsApp hapo. Tukaomba, tukaomba. Naombea kinembe ipoe. Maana nisingeombea kinembe nafikiri pia na mimi ingenimeza. Ilikuwa nitafuta. Yo! Yo! Na mimi nilikuwa naiombea ipoe. Maana kineshi imekataa kupoa guys. Ilikataa kupoa, ikabidi tufanye maombi. Nikaanza kuipigia maombi. Mungu Baba aonekanie. Akanambia lawyer, kwani we huwezi? Nikaambia ninaweza, but tayari nishaiona Telegram. Hiyo appetite naipata wapi jirani? Nikaambia inaitwa jini subiani. Subiani mara nyingi kuna masubiani ya kiume na masubiani ya kike. Sasa haya ya kiume ndio nakutumia. Akaniambia sasa tufanyeje? Nikaambia tulia. Mungu atakuonekania. Siku zimeenda, siku zimeenda. Ghafla bin vu. Waalaikum salam. Kwenye chai hawatoagi salamu wewe nawe. Kwenye chai sasa na hawatoi, ukikuta tu kwenye mtaratara unatulia, nikitulia kidogo pale ndo unatoa salamu. Thank you, very important. Sasa huyu mwanaume ambaye amempata sasa, Cindy, Cindy baby. Mungu ambariki sana. Unajua kwa nini? Kuna kitu hamjawahi jua. Nyota yake huwa inang'ara akiwa na mwanaume ndani ya nyumba. Huyu mwanaume ambaye unamwona naye ni mwanaume ambaye alikuwa anapitia magumu huku alipokuwa. Mwisho wa siku huyu mwanaume akataka, akampigia Cindy nikiwepo. Hayo ni mambo ya pembeni chini ya maji. Akamwambia nataka tufanyeje Otis hai. Nataka tuweze ku clout chase. Cindy akamwangalia huyo mwanaume na jicho la kumani na akamwambia hapana, wewe sio type yangu. Lakini akaangalia sasa itakuwaje? Nikamwambia Cindy, you never know. Unakumbuka nilikuambia siku zote usimdharau usiyemjua. Mimi hapa unaniona hapa. Usimdharau mtu kutokana na maumbile yake, usimdharau mtu kutokana na ishu zake, usimdharau mtu kivyovyote alivyo, kwa sababu you never know huyu mtu atakuwa nani kwenye maisha. Akanambia lawyer, lawyer unasema kweli? Nikamwambia eh. Wengi ambao unaona ni masikini, ni matajiri leo waliwahi kuwa ni masikini wa ukota makopo. Wale matajiri ambao unaona ni top on top waliwahi kupitia mazito. Sasa basi usidharau yoyote, huwezi jua ni Mungu amewakutanisha na huyu kijana. Cindy akanisikiliza, akanambia basi ngoja nimpigie huyu jamaa nione kama mambo yatakuwa sawa. Kidogo kidogo nasikia lawyer, alau mimi nikutambulishe my baby. Nikamwambia my baby tena, nikajua labda amepata mtu mpya. Kidogo kidogo aniletea madimples, anaambia anaitwa Janabi. Kwanza nilipomwangalia nikamwambia usiprisinda inde mama inde inde mama songelela songelela songele. Nikaanza kuimbia songelela, kumbe sio Prince Indah songelela, huyu anaitwa Janabi, sema wanafanana. Yamenikuta, nikaanza kumwimbia. Nikaambia leo tunasongelela wote hapa. Huu ni client wangu na ujue nimekutetea. Tunasongelela hapa wote hapa. Lazima masharti yafatwe. Guys, nilisongelela kwa hiyo simu kama mwenda wazimu. Always namtakiaga mazuri huyo dem. Sasa sikiliza kinachoendelea. Sasa nitoboe siri au niache? Huyo ni Prince Indah, walipa mdogo mdogo. Kidogo kidogo akiloya. Lawyer, nikamwambia naona nikimaliza loan yangu, nikamwambia yes of course. Akanambia lawyer, unajua nikiwa na mwanaume ndani ya nyumba yangu ndo napataga nyota. Nikamwambia hey, client, ndo nilikuwa nakuambia usimdharau mtu, chukua huyo uishi naye. Akanambia sasa itakuwaje? Nikamwambia mambo mengine waacha, usijali, kila kitu kitakuwa sawa. Si mnaona? Sasa tatizo ni kwamba mafuta huyo jamaa anapaka Cindy hayapendi. Thank you Abujubuju, thank you so much, appreciate you my darling. Cindy ananiambia lawyer, Mbona kama nasikia harufu ya kondom? Nikamwambia kondom, kwani mmetombana na kondom? Akanambia hapana. Si unajua nimeweka ile kitu ya kuziwia mimba. Kwa hiyo siwezi penda kondom. Mimi napenda nyama kwa nyama. Nikasema la. Mwanamke wewe Cindy wewe. Unapenda nyama kwa nyama lakini ukumbuke kuna ukimwi. Mlipima? Akaniambia hatujapima. Nikamwambia baadaye mpime. Hakikisha mnapima ukimwi, ni muhimu. Hii dunia hakuna kuaminiana, haturuhusiwi kudharauliana, lakini kupima afya ni muhimu. Sasa kuna kitu kinamkwaza client wangu, ni kitu kimoja. Mafuta ambayo huyo jamaa anapaka, Cindy anakuambia anamnukia kama kondom. Yo. Nikamwambia sasa kondomu inatoka wapi? Nikamwambia usimdhalilishe mbele za watu. Akanambia sasa mengine yatakuja kama content. Yatakuja kama, nikamwambia sasa vitu vizito vizito, huyu jamaa utamuua na depression. Huyu jamaa anaonekana ni mpole. Anaonekana ni mpole sana huyu. So umpeleke taratibu, uso kama King Master. Meanwhile, niwaambie kitu. King Master na Cindy wame unblock each other and they follow each other. Sijui kama mnajua hiyo. Walikuwa wameblokiana. Hivi ninavyoongea na wewe, wame unblock and wamefollowiana. Sasa new drama inakuja hapo katikati hapo. Hata we nipe maoni yako. Ni kitu gani kinakuja hapo? Kwa nini wananblokiana wakati kuna mpenzi mpya ameingia ndani ya nyumba? Ni kitu gani kinatengenezwa kama sio bomu? Msije mkashangaa King Master kumuona kwa nani? Kwa Cindy. Tukila threesome. Cindy naye anayaweza, na client wangu anayaweza. Yeah. Katika mtu ambaye hamtaki kumzoea na kumuelewa ni huyo Cindy. Anayaweza naye pia. Anawaweza kuwakusanya wote kwa pamoja, akawaingiza kitanda kimoja. Yaani tukaenda tukajazana hapo kama kawaida. Sio shida zake. Amesema anaenda kununua Range Rover. Nikamwambia Range Rover tena? Akaniambia mimi na Haria nataka kununua Range Rover. Bosskhan, mimi nataka kuonyesha watu mimi ndio content. Nikamwambia kwani unapigana vita na nani? Eti nataka kumuonyesha yule mwingine. Competition za nini? Do you fanya wewe kama wewe. Nasikia. Kinakuja kunistua leo. Ananiambia Bosskhan, nilichokiona ni mguu wa mtoto. Nikamwambia mguu wa mtoto vipi tena? Akanambia sijawahi kuona kitu kama hii. Nimekuta ana nyoka kubwa. Nyoka wapi? Chini ya kitanda. Unafuga nyoka? Akaniambia hapana, sio nyoka ya kitanda. Ni nyoka nimeona live live. Nikamwambia kile mwanaume unasema ni nyoka. Maana Don Gray alikuwa ni ana nyoka. Huyu naye ana nyoka. Akanambia huyu hapana. Huyu amewazidi wote. Nikaambia nipe evidence. Akaja akaniambia maneno yafuatayo. Mambo yalikuwa ni mengi.
Nakwambia King Master is not a man. Hadi nimemsahau. Jolista is not a man. Don Gray is not a man. For my exes, bwanangu amebeba lukumba. Bwanangu amebeba nyoka, nyoka kubwa. Bwanangu ameingiza nyoka. Yaani nimesikia ushatembea kwa mlima. Nani anaendanga kwa hiking? Kutembea hivi like ameingiza mpaka simi. Nimemuuliza babe, hii ni yote ilikuwa wapi?
Unasikia? Andika neno lukumba lukumba. Yo, lukumba lukumba. Unaambiwa Cindy wale wote wote waliopita anawaona takataka. Anawaona hawafai.
Anakuambia lukumba na lukumba iko ndani ya nyumba hapo. Nikamwambia, si unaona mwanzoni ulikuwa unamdharau. Mimi nilikwambia usimdharau, usimjua. Huwezi jua amebeba nini. Akaniambia, Bosskhan, siku zote huyu alikuwa wapi huyu? Alikuwa wapi jirani huyu? Nikamwambia, si ulikuwa unamfukuza sasa. Nikamshauri, wewe unaandika 44. Block watu andika 44 guys. Hapa sio sehemu ya 44, pelekeni huko kwenu. Peka. Hapa ni white white. Hand hat, kama unataka kufollow unaweka white by white, wanajuana hapa ndo wanakufollow. Mambo ya 44 peleka kwa Nigeria huko kwenu huko. Olundi, Olundu Meru. Toka hapa. Umepotea njia. Si unaona? If you want to follow each other to grow each other, ni hizo zinazopita hapo za white. Anakufinya, unamfinya, mnafinyana. Thank you. Umesikia sasa? Ndio kulivyoenda. Sasa Cindy anajiachia, unaambiwa, ameniambia huyo jamaa amekuja na baraka tele ndani ya nyumba. Hivi ninavyoongea na nyinyi, Cindy ameshapokea lion hizi, lion mbili na pesa taslimu shilingi 40,000, 40K Kenya shillings. Client wangu amepokea. Anaambia huyu jamaa amekuja na baraka bwana. Naambia hey, baraka anakuja nayo Mungu. Mungu akubariki client. I love you so much. Ndani ya siku hii, siku moja. Nikaambia sasa hii ndio content yako. We will be there to support you no matter what. Tutakusupport kama mimi client wako, lawyer wako, nitakuwa hapo deeper and deeper. Nikiongeza chumvi na sukari, nikipata chai hapo hapo, nikikusupport. Yes. Uzuri mimi nikienda kwa Cindy, huwa situmi request, yeye ndo hunivuruta always. Siendi kupigania guest na mtu. Nikishafurahi tu ameshanivuruta makende namna hii hapa. Because anajua mimi na yeye tunazungumza vitu gani, mimi namuelekeza nini, na ndio maana sometimes akikosea mahali naruhusiwa kumkanyaga na hataongea chochote kwa sababu anakuwa anaelewa. Na hii TikTok msiweke vitu kwa roho, mkaingia vita ambazo hazifai. Haya, tutoke kwa Cindy. Na huyu mwingine ambaye juzi jana niliongelea lakini sikuongelea vizuri. Mlisikia mambo ya Lady Jacqueline na yeye. Lady J pia na kitendo ulichokifanya unataka kumgonganisha client wangu na watu wengine sio vizuri. Ulikuwa na uwezo wa kucancel hiyo game. Lakini mpaka unaleta unataka watu wapigane vita. Mpaka mimi naambia nimenyonga na mtu. Mimi nimenyonga. Mimi tangu lini nikaanza kunyonga na watu mimi? Since when? Mimi ninavyojiheshimu. The way I respect myself kizungu. Naanzaje kunyonga mimi? Mpasuka macho ako everywhere. Anaambia watu mimi nanyonga na watu, nanyonga na nani? Tangu lini jirani? Mbona mnanikosea heshima? Kwa nini mnanikosea heshima? Ikiwa kunijua jua hivi ndio haiwezekani, ndio mnakuambia mimi nanyonga na watu. Haya, Geoffrey naye ndio huyo hapo. Mumesikia sala alizoomba Geoffrey kwenye mazishi ya paka ya huyo Lady Jacqueline mwenyewe? Mlisikia dua? Mulisikia dua ya Geoffrey akiombea marehemu paka ya Lady Jacqueline imekufa? Eti haunyongi kwa nini sasa? Unafikiri mimi ni wewe?
That this will be her last day on planet Earth. It is very, very sad, but it is what it is. Yeah. Geoffrey, hebu ongea juu ya hii paka yetu please.
Hii paka ilisomea Ndhiwa, ikatolewa Ndhiwa, ikanunuliwa, ikaletwa Kisumu. Imepitia magumu hata kama imeshikiliwa hivyo.
Marehemu paka.
Leo ni siku zake za mwisho. Halafu I think Lady Jacqueline alikuwa anaiacha peke yake, anaenda Ndhiwa, haikupata chakula ya kutosha, hata kama imenyongwa, imenyongwa ikiwa na machungu, so inabidi Apumzike kwa amani.
Really? Ah. Hey.
Alafu unajua paka unakuanga na roho saba, labda ni moja imekufa, anaweza amuka, so hufai kuzikwa, mvua ikimnyeshea labda anaweza amuka.
Ala. Really? Haki dunia.
Ukimweka chini hata atashindwa kuamuka. Eli ungemwacha hapo nje, labda angeamuka.
Ah.
Hiyo ni paka ya TikTok haikufangi. Fungua uiangalie kama inapumua.
Uh-huh.
We, ora sikabutu ya chakufa.
Ah.
Eh,
Ah.
kweli.
Tapuru guys. Ah.
Hii paka ni mwanamke ama ni mwanaume?
Ala.
Msichana basi alikuwa malaya hata kama amenyongwa.
Eh? Paka malaya.
Hachacha mtoto.
Geoffrey ni mtoto tu, ni mtoto mdogo. Usiseme ni malaya.
Oh, hakuwa ameshika hata mimba.
Ni kitten mdogo tu, ni ka kitten.
Oh, isiangeacha hata watoto. Hachacha mtoto hata nyuma.
Very sad.
Yo.
Hajaacha watoto.
Paka malaya.
Oi. Haina shida msaya wacha kuja amalizie hizo paka sasa. But nimeona ingine ikikurukia, kwani wewe uliumbwa na mapaka kutoka UK mpaka Kenya? Akisu jamani. Sijakuona mapaka.
Mimi, guys, I just love pets. I just love animals. Yeah, I have all sorts of animals. Mimi niko na kila mnyama, niko na ng'ombe, paka, nini, umbwa, kila kitu.
Ah, huyu naye muongo huyu.
Wewe ulisema
Guys, are we now ready? I don't want to do viewing.
Kagama.
I need my account for Tap Tap. So there are some mistakes I can
Umesikia maombi ya maneno ya mwisho ya Geoffrey akiongelea kuhusu paka. Hao ni warudilie kidogo. Mumesikia maombi ya Geoffrey, lakini anaozungumzia kuhusu marehemu paka. Anaita paka ni eti paka ilikuwa ni malaya. Really? Na huyu Lady Jacqueline naye anachukua paka, anaivisha soksi. Anaivisha na gauni, utafikiri inaenda kuolewa huko kaburini. Really jamani, hii TikTok inaelekea. Haya, mmesema niwarudishie.
no longer make on TikTok.
Haya.
That this will be her last day on planet Earth.
Hiyo.
It is very, very sad, but it is what it is.
Ah.
Yeah. Geoffrey, hebu ongea juu ya hii paka yetu please.
Tapuru guys, tap tap the screen.
hii paka ilisomea Ndhiwa,
Eti paka ilisomewa Ndhiwa huko katika zile shule za Lady Jacqueline. Kwa hiyo hapa anamaanisha paka ilisomewa Ndhiwa.
ikatolewa Ndhiwa, ikanunuliwa, ikaletwa Kisumu.
Ah.
Imepitia magumu hata kama imeshikiliwa hivyo.
No way.
Leo ni siku zake za mwisho.
Ah.
Alafu I think Lady Jacqueline alikuwa anaiacha peke yake, anaenda Ndhiwa,
Ah.
haikupata chakula ya kutosha, hata kama imenyongwa, imenyongwa ikiwa na machungu,
Eh.
so inabidi apumzike kwa amani.
Ah.
Alafu unajua paka unakuanga na roho saba, labda ni moja imekufa, anaweza amuka, so hufai kuzikwa, mvua ikimnyeshea labda anaweza amuka.
Eh. Eh.
Ukimweka chini hata atashindwa kuamuka. Eli ungemwacha hapo nje, labda angeamuka.
Aki kuna comment naiona mahali eti Lady Jack nijaribu kuikojolea itaamka. Imagine. Yani mna matusi. Eti ajaribu kuikojolea itaamka. Nimeona comment hapo. Ah.
Hiyo ni paka ya TikTok haikufangi. Fungua uiangalie kama inapumua.
Kuna maneno. Ah.
We, ora sikabutu ya chakufa. Eh, kweli. Hii paka ni mwanamke ama ni mwanaume?
Ah.
Msichana basi alikuwa malaya hata kama amenyongwa.
Ah.
Hachacha mtoto.
Geoffrey ni mtoto tu, ni mtoto mdogo. Usiseme ni malaya.
Oh, hakuwa ameshika hata mimba.
Ni kitten mdogo tu, ni ka kitten.
Oh, isiangeacha hata watoto.
Sije kusikia eti paka malaya. Haki ukadama huyu. Ehe.
Acha mtoto hata nyuma.
Very sad.
Guys, tapuru, tapuru guys, tapuru, tapuru.
Hajaacha watoto.
Oi. Haina shida msae wacha akuja amalizie hizo paka sasa.
Tafunga muda si mrefu.
But nimeona ingine ikikurukia, kwani wewe uliumbwa na mapaka kutoka UK mpaka Kenya? Akisi jamani. Si nimekuona mapaka.
Mimi, guys, I just love pets.
Abujubuju. Thank you my dad.
I just love animals. Yeah, I have all sorts of animals.
Thank you. Thank you sweetheart.
Mimi niko na kila mnyama, niko na ng'ombe, paka, nini, umbwa, kila kitu.
Haya, hiyo na mmesikia. Hiyo na mmesikia. Mmesikia habari nyingine inaendelea. Kuna siri nzito imefichuka. Hii siri imenistua. Ni kama kuna ukweli ndani mwake, ni kama kuna uongo ndani mwake. Sasa sijui nishikilie wapi. Nimekaa kaa zangu hivi, nasikia habari. Hiyo habari analeta nani? Peter Kioi akiwa na nani? Na Githaiga. Si mnakumbuka kwenye birthday ya mtoto wa Marylinda, Marylinda alienda akablock watu ikiwemo Rachel Otuoma na Bansi. Si mnakumbuka? Tapuru, tufike guys, Tapuru. Nataka kufunguka sasa. Tapuru. Sitowachelewesha, msijali. Ndio maana sitaki kupiga makelele, naongea nikiwa chini, yani sitaki mambo mengi. Nataka niwape kitu ambacho kinaendelea hapa. Watu wa white wanaboa. Hapana, hawa waboa, hawa wanafollowiana. Hawa wanatafuta followers. Ukiona mtu ameandika white white hapo anatafuta followers. Wanafollow, wanafollowiana. So hivyo yani, we mtu wa 44 popote ulipo nitakublock. Engineer mkunduo, toka hapa, kuja hapa. Unajiita engineer na umevaa nguo za marehemu. Engineer, una bahati, una sura nzuri. Lakini hiyo nguo ya suruali ulovaa chini sio nzuri. Nataka kufunguka guys. Tapuru guys, tapuru. Na mpungue, mtafute pa kwenda muda si mrefu, naangusha live, sitokaa sana. Nimekaa dakika ngapi leo? 1 hour and 15 minutes. Sio mbaya. Sitaki kuwachosha. Hii habari imenisikitisha guys. Nimepata hii habari vizuri. Eti tatizo la Marylinda kublock Rachel Otuoma na Bansi, eti kuna siri ndani mwake ambayo nyinyi wote hamuijui. Nikajiuliza ni siri gani hiyo? Siri ni gani? Hey, guys, ni kubaya. Ni kubaya jirani. Ooh, thank you my darling. Thank you so much. I appreciate you. Thank you so much. Inasemekana, sio maneno yangu. Client wangu uko wapi? Najua uko hapa chini ya maji unanisikiliza. Rachel Otuoma. Rachel, sio maneno yangu mimi. Mimi nazungumza kitu ambacho nimeletewa hapa. Unajua ni client wangu nakupenda. Lakini chai ndo imekuja na nitakuwekea, utasikiliza hiyo habari vizuri. Inasemekana kwamba eti Marylinda alipokuja kublock Bansi na Rachel Otuoma, kuna kitu kingine kiko chini ya maji tofauti na tunavyofikiria. Nikajiuliza ni kitu gani? Ishu gani tena? Mbona kama mnamsemea uongo Rachel Otuoma? Eti usiku wa manane ambapo Rachel Otuoma aliblokiwa na Marylinda, asubuhi yake eti Rachel na Bansi walionekana mahali wamejificha wakiwa na Rafo. Rafo huyu mmoja huyu. Nikasema hapana, haiwezekani. Eti Rafo pia anapasha kiporo Nikasema mnamuonea, mbona mnamsengenya client wangu hivyo? Eti anakula utamu hapo. Nikasema hapana, ni uongo. Hayo maneno sikuzungumza mimi. Na hapo hapo ni Peter Kioi ndo anazungumza. Nikasema labda ni machuki. Unajua Peter Kioi hampendagi Rachel Otuoma. Peter anasema kwamba aliendelea kuwafuatilia mpaka walipoingia kama BNB, kama lodge, kama wapi, eti kufanya mambo. Nikasema ulijuaje haya mambo yote? Au labda ni kumharibia jina. Mimi sina muda wa kuchelewesha. Wote wote walete tusikilize.
Ubaya wewe nikikwambia utamtetea.
Namtetea aje kwani mimi najua boma zake?
Haya.
Ako na boma ya kwanza ya Belinda kitega uchumi,
Haya. Siki.
na ako na huyu Madam All White,
Ah.
bibi ya marehemu wetu.
Hey.
Wewe umelala huku, umelala. Umelala, wewe umelala.
Anamaanisha hivi. Anamaanisha kwamba Rapho ana wanawake wawili. Sasa sijui ni chuki za Peter Kioi. Tutamsikiliza mpaka mwisho, kuna kitu amekizungumza. Eti Rapho ana wake wawili. Mwanamke wa kwanza ni kitega uchumi, mwingine eti ni Recho, Recho wangu, client wangu, wakati Recho ni mtu wa Jabilo. Hao ni chuki tu na wivu. Tusikilize tu.
Umelala, uelewe.
Hey,
Nilikuwa nakwambia juzi lakini huko unaelewa. Unakumbuka siku wakilalamika wakisema wameblokiwa kwa sababu ya birthday ya mtoto?
I know.
Hiyo ilikuwa ni njia ya kuonyesha kwamba asubuhi
You are right, you are right. You are right. I know. I knew there was something. There was something beyond, and there was something beyond, but I knew. Sijakunywa of the last 2 weeks. I knew there was something. I knew kuna kitu. Yay! You are right.
Hiyo siku wakilalamika wameblokiwa, ilikuwa njia ya kufunika Melinda macho, kumuonesha kwamba sisi hatuna time yenu. Lakini asubuhi walikuwa na yeye hapa Astro, hapa Masai Road. Alikuwa hapo, alafu mimi nikaambiwa wewe kuja haraka haraka ndio ishaiva. Nikachukua nduthi mpaka hapo, nikashuka hapo, nikasema aerafo aerecho aebansi, na nikaenda jioni saa
Na jana walikuwa wanablokiana usiku kwa TikTok.
na
Mumesikia hapo? Peter Kioi eti aliwaona na macho yake na akawasalimia. Wameblokiwa usiku, lakini kuna mahali amewakuta. Sasa hii mambo ni mazito.
usiku alikuwa block.
Rudi.
Wakilalamika wameblokiwa, ilikuwa njia ya kufunika Melinda macho, kumuonesha kwamba sisi hatuna time yenu. Lakini asubuhi walikuwa na yeye hapa Astro, hapa Masai Road. Alikuwa hapo, alafu mimi nikaambiwa wewe kuja haraka haraka ndio ishaiva. Nikachukua nduthi mpaka hapo, nikashuka hapo, nikasema aerafo aerecho aebansi, na nikaenda jioni saa
Na jana walikuwa wanablokiana usiku kwa TikTok.
na usiku alikuwa block. Asubuhi sasa jioni bado unajua
Hey! Hey, bo!
bado sijamaliza. Sijamaliza. Jioni sasa, after one day, jioni yake waka drive in na bibi ya ukufi yetu, wakaenda Afro Sayari Utawala. Na mimi ni nani? Huko
Rapho akaingia kwenye gari ya client wangu, wakadrive mpaka Flosari. Hiyo Flosari ni wapi guys? Hizi mambo ni nzito. Na kama Peter Kioi ameshuhudia, ngoja je nimtafute client na nimpigie simu nijue ukweli wake. Unajua hizi mambo ni nzito. Nirudi
aerafo aerecho aebansi, na nikaenda jioni
ni utawala.
Na jana walikuwa wanablokiana usiku kwa TikTok.
saa na usiku alikuwa block. Asubuhi sasa jioni bado unajua
Hey! Hey, bo!
bado sijamaliza. Sijamaliza. Jioni sasa, after one day, jioni yake Wakadrive in na bibi ya ukufi yetu, wakaenda Afro Sayari Utawala.
Rui.
Na mimi ni nani? Huko
Afro Sayari hii bypass.
Kwa hapa Eastern Bypass.
Vitu natuma iendi, kuna vitu nirushia viendi.
Sasa mimi ni mjinga, nikaitisha ile BNB, lakini nikaitisha mimi sasa hiyo siku nikajiita Joseph.
Ah,
Unajua kuna BNB tatu, nikaitisha moja na nikahakikisha hizo zingine mbili nijue ni nani wataenda. Unajua, guess who went there? Dunia haina huruma, dunia haina huruma.
Guy.
Alafu sasa shida ni si hiyo, shida ni bibi ya mkufi na mbochi yake wote pamoja. Wa
Gathiri.
Yesu ni mwema, mimi sijataka.
Nimeishiwa mpaka na nguvu guys.
Ngoja tumtafute client. Unajua nimebadilisha namba tena. Ngoja. Naambia pole sana. Anaitwa si nilimpigiaga hapa. Kwani namba yake sikusave haiwezekani? Namba yake nilisave wapi? Lazima tuconfirm hizi habari, hizi allegation ni nzito. Lazima tuconfirm. Nilimpigia na namba gani siku ile guys, kama mnakumbuka? Ngoja. Hizi mambo ni nzito. Ngoja tutafute tumpigie. Anaitwa, ngoja tuangalie huko. Hana. Una amenipa chai, alafu hii chai yake sijaizungumzia. Ni kama nimeilenga. Kwani alinitumia wapi? Lazima tuconfirm Peter Kioi sio kwa namharibia jina. Hii hapa nimeiona. Thank you. BK sijai kuona ukifungua kichwa. Hapo ndo kuna uchawi wangu. Ukininyongesha utaona. Client ni Bosskhan hapa. Ni client naongea hapa.
Hi.
Hai mambo.
Hello.
Hai Recho.
Hi.
Ni BK hapa. But niko live, kuna kitu nimesikia nikaona nikupigie na watu wapate uhakika kwako. Najua huyu jamaa hakupendi, but hizi habari ambazo amezungumza hapa, mimi na watu wangu haujanijua.
Nani? Umesema wewe ni BK Bosskhan.
Ndo nikasema ndo nimependa ni clarify nipate ukweli kutoka kwako na majirani hapa 1.6 waliobaki wapate ukweli.
Yes, Bosskhan.
Najua Peter Kioi hakupendi, huwa anakupiga siku zote vita, na uzuri hujawahi kumjibu, lakini ameleta allegation nzito sana leo. Eti anasema eti ile siku mliblokiwa wewe na ndugu yetu huyu client wangu mwingine, mlivyoblokiwa na Marylinda, eti mliblokiwa sio kwa sababu ya birthday, eti ni kwa sababu wewe na Rapho kuna kitu kinaendelea. Na amesema kwamba aliwakuta mahali akawasalimia mkiwa na Rapho na huko eti mumeblokiwa, na baadaye mkaenda, si kuna sehemu amesema si ni wapi kwa BNB mkajifu. Yani ameongea vitu vingi sana. So ili usije hata ukajieleza, unajua huyo hana time yako au una time yake. Ukweli ni gani bwana kuharibia sana hivi? Amesema Afro.
Mi sijui shida yake na mimi ni nini juu sijawahi mtukana, sijawahi mwongelesha. Hizo vitu anasema hata mi nashangaa amezitoa wapi, sijui.
Maskini
Hakuna mahali popote tushaigwaruzana na Na Peter Kioi hakuna siku nishaimtukana.
huyo.
Vitu anasema hata mimi nashangaa ametoa wapi. Sijui ni nini hata anaongeleleanga.
I was very shocked. Amesema Afro Sayari. Nikasema Afro Sayari.
Hata mimi I'm very shocked sana. Sijui anaongelea nini, sijui.
Umeisikia hiyo Hii shida ni gani?
Labda umuulize shida yake na mimi ni gani, juu mi sijui, sijai kuwa na shida naye, but amekuwa akiniattack sana, sijui, sielewi. Ndio maana hata sijai jibiana na yeye.
Na usiwahi kumjibu kwa sababu siku zote huwezi kujibizana na mtu ambaye tayari ameshakunywa anaongea vitu vyake yani. But inaona
Unajua pia kunyamaza kwangu si ati mimi ni mjinga.
Yeah.
Nimenyamaza tu. But ameniattack sana kutoka kitambo na sijawahi hata siku moja kumtukana.
Na hiyo ni yeah.
Sijawahi. Na vitu anasema hata sijui atoe, kama kuna evidence awawekee kila kitu, mimi sina shida.
Hajaleta evidence, ni maneno tu amezungumza, there's no evidence.
Amekuwa akizungumza vitu mingi sana kunihusu, hata mimi mwenyewe nashangaa.
Maskini.
Yeah. So wacha azidi kuongea tu. But asione mimi nikinyamaza na kwanga tu mjinga.
Au anataka kutuharibia
Hivyo tu. Sina shida na yeye. Yeye ndiye ako na shida na mimi sana. Yeye ndiye ako na shida na mimi sana.
True.
So yeye ndio ako na shida, aendelee tu.
By the way, Peter Kioi, kama unatusikiliza, si wachana na Rachel Otuoma kweli.
Yeah.
Wachana Recho, kama kuna chai zingine zipo leta, lakini achana Recho hajawahi kukujibu chochote kile. Hauwezi kuwa umesema kwamba sisi wenyewe tunajua kabisa. Hata nani huyu demo anaitwa Marylinda alisema mwenyewe kwa mdomo wake ameblock watu eti wameomba invitation letter ya kwenda kwa birthday, which is ni uongo. Mwisho wa siku wewe unaleta propaganda, unamsingizia client wangu kwamba anatoka kimapenzi na mume wa wenyewe. Recho ako na mume wake, ana mpenzi wake. Shida yako.
Mimi I think siku zenye nimeona Rapho ni I think mara mbili ama mara tatu kwa matanga, akikuja kwa matanga kwangu na wapi kwingine na kwa mazishi. So sijui Peter Kioi anatoanga hizi story wapi, mi sijui, sielewi Bosskhan, hata mi sielewi.
Bas. Maskini.
Yeye ndiye ako na shida na mimi sana. Sijai mtukana, sijai mchokoza, sijai, yani sijui hata sielewangi Peter Kioi yake. Yeye ndiye ako na issue na mimi, aseme tu issue ni gani. Juu hakuna mali popote mali tushaikosana na Peter Kioi nikamtusi.
Hawezi sema. By the way, hujai mjibu kwenye mambo yote ambayo yanaendelea, hujai mjibu. Hiyo ndio najua.
Hata siku moja Bosskhan, hata siku moja. Sina hiyo time, sina time ya Peter Kioi.
Wow. Pole sana Recho. Pole sana client.
Asante.
Pole sana. Na mimi pia nilikupigia pole sana kwa kukusumbua. Unajua huwa napenda kuclarify kitu, nimpigie muhusika kabla ya kuongea kitu kiende viral, nipate majibu kutoka kwa muhusika mwenyewe, unaona? Ya ndo nilichokifanya yani. Sababu ya habari imenistua sana, nikaona sasa sisi tuna shemeji yetu Jabilo, how come huyu anatokea wapi? Mbona nataka kuwagonganisha vichwa huyu jamaa Peter Kioi?
Bosskhan, binadamu wanaongeanga, lakini mi mwenyewe ndo najijua vile niko. Mengi itasemwa, mengi wataongea, mengi watajudge, but mimi personally ndo najijua na wenye wako close na mimi ndo wananijua. So the rest can say anything about Rachel Otuoma. Kama italeta views and comments and likes, well and good. Wacha mtu aendelee kuongea. Maisha yangu haitasimama juu naongelelewa. Kwanza ndio inazidi.
Unaingia kwa hapo hapo ndo panapouma zaidi. Umepiga kwenye mshono. Yaani hao ni mafanikio yako ndio yanasumbua watu akili.
Yeah.
What do you think? Unajua umefanikiwa ghafla, unafanya kazi kwa bidii, haujali maneno ya watu, una focus. Nimeona juzi nyumba kama nyumba pale. Na ma TikTokers usiwalike ndani ya hiyo nyumba, wataleta mikosi, nyumba itawaka moto hiyo.
Yeah. Siwezi, mi najua kudeal na TikTokers. Najua mali nafaa kukanyaga, mali nafaa kuenda na mali sifai kukanyaga.
Hiyo nayo ni ukweli. Na hii kitu kuhusu Bansi, Bansi kuna namna huwa ni rafiki, najua Bansi ni rafiki ambaye Hutowahi kujutia kuwa naye kwa sababu kwanza ni msichana hana maneno, ni msichana ambaye ni mrembo, hana maneno ya hapa na pale.
Yeah.
What do you think kwa hii kitu ambacho anaitwa kadama? Huwa imbodha ni njia ya kumkatisha nguvu kwenye maisha yako na yake, unaona? I don't know what you think.
Najua urafiki yangu na Bansi huwa si watu wengi wanaipenda, lakini kama ni kuosha vyombo ama kuitwa kadama ndio inafanya akuwe strong na akuwe amefanikiwa hivyo, azidi akuje hapa tu, azidi aoshe vyombo na Grace, kama Grace yake pia God alimpatia ni kunioshea vyombo na kila kitu, pia aendelee kufanya kama ndio inampatia hiyo akuwe na nini na focus kwa maisha yake. Kama ni mimi ndio nilimpatia hiyo mileage ya kukua hivi na hivi, hata mi nafurahi that nime make somebody akakuwa somebody.
Yeah.
As in Bansi, I will love that girl as my small sister forever because alikuwa na mimi wakati wa shida na wakati wa furaha, hako tu hapo, na hutawahi sikia Bansi akisema hivi na hivi juu yangu ama mi niseme hivi na hivi juu yake.
True. Wow.
Na hakuna ile siku nitaongelea Bansi vibaya juu hajai nikosea, na akinikosea sisi huongea wawili, hapa ulienda hivi, hapa hujafanya hivi, usifanye hivi, na ananisikiza. Hata mi kuna wakati ananiambia ai, hapa mali umekanyaga si pazuri, toka kabisa. So urafiki yangu na Bansi huwa inasumbuanga watu sana. Ka kuna mtu sitawahi mkosea na nitazidi kumpenda ni huo Bansi.
By the way,
Anajua wakati nalia, wakati niko na furaha na ako there for me. So hiyo itasumbua watu wengi sana.
Wow.
Urafiki yangu na Bansi, wazazi wetu wanatujua wote wawili. Ameenda kwetu ushago na tukakaa, ndio hii tunapanga kwenda kwao.
Maskini kujuana zaidi ya.
Mamake, watu wao wote tunajuana, yeye anajua watu wa kwetu, unaona. So Bansi ni kaa dadangu mdogo na nafaa kumwelekeza pia, anafanya hivi vibaya, anafanya hivi vizuri.
Kabisa.
Kama ni kwa brands ako nazo sahi, ako phone store kama mimi, alisign contract, zingine bado zitakuja.
Kabisa. True.
Nafurahi akiendelea, si ati mimi ndio naendelea anifurahie peke yangu, hata mi nataka kumfurahia.
Uone amefanikiwa.
Urafiki ni ile unasaidia mwenzako pia anafika mahali umefika.
Very true.
Juu hata yeye one day atanisaidia mahali.
Wow. Wow. Urafiki wenu ni urafiki wa hali ya juu. Sijaona urafiki wa watu wa TikTok ambao wamejaa uchuki, unafiki, kuzungukana na mumedumu zaidi kuliko watu wote yani. Kwa the way mambo yenu, kama kuna tatizo limetokea, mnakaa chini ya maji, mnayazungumza, yanaenda, unapenda mafanikio yake. Mungu azidi kuwaongoza zaidi yani. Umeongea vizuri vizuri sana. You are the best.
Asante Boscan.
Yeah. You are the best. Endelea sana, usiangalie maneno ya watu wanakutukana nini uko nje. As long as unachokifanya unajua kinakuingizia ugali kwa nguvu zako, just focus kwa kile ambacho ni cha kwako wewe yani. Binadamu Mungu ametuumba akatuchana midomo.
Asante.
So anytime soon hatutosita kuzungumza, tutaongea tu. Hata ya maneno ya Peter Kioi yameleta kama ya namna hii hapa, ili mradi ilete narrative kwamba wewe na Rapho kuna kitu which is hakuna, ili kukuharibia tu jina. Yeah.
Hakuna kitu kama hiyo Boscan, hakuna kitu kama hiyo.
I know. Yeah. Wow.
Yeah.
Pole sana client, pole sana. Just focus. Mimi pia napenda uendelee tu hivyo unavyoendelea yani.
Yeah.
Na urafiki wenu na Bansi, Mungu aendelee kuwalinda zaidi yani. You are the best guys.
Asante.
Yeah.
Naomba Mungu atulinde juu hata yeye alikuja kwetu tukifungua nyumba ya mamangu, pia yeye kwao anajenga, nataka tu pia yeye Mungu amlinde tu tumalizie mama nyumba yake pia.
Ah, we, mbona
Afurahie mamake pia afurahie vile walifurahia kwetu.
wewe mbona hujanipa hiyo chai? Ah, ah.
Chai gani Boscan?
Yaani wewe
Basi sisi anajenga hukuona alienda kuangalia. Wanajenga, anajengea mamake nyumba mzuri sana.
ni ile nyumba ni basi anajenga? Ah.
Yeah, mamake. So hata mi lazima nimwonyeshe kwamba lazima tu mama aishi vizuri. So wacha tupambane ya Bansi ishe, alafu tuendelee na maisha yetu. Pia yeye aendelee akuwe na nyumba yake yako kwa own compound yake sasa.
Wow.
As in, Boscan, wacha nikuambie TikTok, kuna vile unafaa uishi on TikTok. Kuna zile vitu unafaa kuonyesha TikTokers na kuna zile hufai kuwaonyesha.
Ndio.
Unaona? So for me na Bansi kuna zile boundaries tuliweka. Kuna mali tunafaa kuenda na kuna mali hatufai kuenda. Kuna mali unafaa ujiweke like na TikTokers na kuna mahali huwezi. Kwa kusaidia, kama kuna mtu mgonjwa tulisema tuta come through, lakini vitu zingine tuliweka boundaries.
Wow.
Unajua kwa maisha ukiweka boundaries hautajikuta kwa mambo mingi. That's why most of the time tuna avoid mambo mingi sana.
Uwezi. Kweli na mngekuwa mmeingia kwenye
Na friendship pia na urafiki pia inataka mkuwe na maendeleo, si ati mtu mmoja ndiye ako na maendeleo kushinda mwenzako. Hapana.
Yeah.
No.
Mi nimependa kwanza idea umejenga kwenu, naye pia naona unampa nguvu courage ya kujenga kwao, na yani kile ambacho unatamani kiwe kwenye maisha yako pia unatamani kiwe kwenye huo. Ndo urafiki, rafiki ambaye una uwezo, kwa sababu kuna kipindi ulikuwa live ukamwambia, ukasema ngoja ufanye tu michezo michezo pale, ukamwambia akutumie 30K, kuna mahali umekwama, yani ghafla bin vu pesa ikaingia wa which is kwa watu wengine hiyo inakuonyesha kwamba huyu ni mtu ambaye ni wa kumwamini. Anytime soon ukipata shida, yeah.
Ni ukweli, mimi saa hii hata nikiambia Bansi niko na 50,000 urgently nataka, atatuma immediately, hata sita sita kako nayo atanitumia immediately. Na mimi kama niko nayo, kama anataka hata hiyo 100 nitamtumia hiyo 100.
Anyway, mi nawatakia kila la heri, nawapenda sana hiyo ka ukijua, yani hata kama ukiona mahali labda nimewazungumzia si namna gani, you guys, mi nawaadmire, nawapenda sana, nawaombea sana Mungu aweze kuwalinda kwa pamoja yani.
Asante sana lawyer.
Shukrani sana, uwe na usiku mwema.
Hata wewe asante.
Aya, aya. Makofi kwao tafadhali. Hii ndo namna ya kuwa professional. Ukisikia chai na huyo mtu unamjua, unatamani ukiona kwamba kuna kitu kitakuja sio kizuri, unampigia muhusika, unapata confirmation, kizungu hicho. Unaona? Unapata confirmation kwa muhusika mwenyewe. Na siku zote tuombeane kheri, waombee watu kheri na mazuri, kwa sababu huwezi jua wewe mbeleni kuna kitu gani huko. Makofi tafadhali, tukienda. We, niliona hiyo nyumba, niliiona. Kumbe hiyo nyumba ni ya basi anajengea kwao. Kasichana kadogo lakini kana akili, ni kwa sababu pia kamekutana na mtu mwenye akili. Sijui unanielewa? Ndio maana nakwambia tafuteni marafiki wa maana kwenye maisha yenu. Rafiki ambaye atakutoa kwenye A akupeleke kwenye Z. Sio rafiki wa mshene maneno chuki vita, maneno chuki vita, hapana. Tumeelewana? Tafuta rafiki ambaye atakwambia hii makeup umepaka, hapana, toa, paka hii hapa. Rafiki, hii gari hapana, imechoka, tufanye hivi na hivi, deal ndo hii hapa, piga deal, pesa ndo hii hapa, nunua gari hii hapa. Ndo watu ambao tunawahitaji kwenye maisha. Wewe umekaa na kina Karumanzira ndani ya nyumba hapo, mrafiki wako ni mganga, unashindwa kumpigia Mungu moja kwa moja. Wewe rafiki yako ni mganga, nataka niharibu maisha ya fulani, nataka nimroge huyu. Mwisho wa siku mganga wako akifa, maisha yako itakuwaje? Hey. Hey, mko na maneno na waganga hufa. Hujasikia mtu amechizi? Unasikia mtu amechizi amepoteza namna gani location, kumbe mganga wake amekufa. Hakuna wa kuweza kumfanyia uganga nani ameondoa ule uchawi. Eti tutazika. Yo, kuna kitu nilikuwa najitumia hapa lakini kimekataa. I don't know what happened. Sasa katika pita pita yangu pia nikaingia, kuna sehemu kwa kuna mshene bwana. Hii mshene nayo imenibamba zaidi. Kati ya Prince Mwiti na mwenzake Kadama kwa Joffrey. Ah. Ooh, client. Client, thank you so much. I appreciate you, my darling. Thank you. Thank you so much. Kumbe umefika huko. Umeshafika. Nilikuwa live but nilikueleza nilikuwa live by the way. Thank you so much. Sasa Kadama Kadama anazungumza na Mwiti wake. Mambo yalikuwa ni mengi, masani machache. Naomba tuwasikize kidogo before niondoke. Unajua leo nimeongea kiupole upole. Nataka kuwazoesha vitu viwili. Niwazoeshe kuna muda wa kuongea kuchangamke na kuna muda wa kuongea chini na tunaelewana yani. Thank you.
Akimbizwa mtaambiwa siku gani Mkisii atajioa.
Uko na je Bashir alijioa, hatuta kujaji. Se Bashir amejioa. Najua mimi nilimwambia namtumia 50,000 kwa group.
Ah,
Mimi sikuenda. Mimi si mpaka nione bridegroom.
Wewe ulipeana zawadi kweli?
Ili nani?
Wewe ulipeana zawadi?
eh,
Mimi si nilikuwa nimepledge 50,000.
eh,
Mimi hakuniona, si nikapotea, nikakuwa no show.
ah.
Mimi ati
Hey, but walimia leo huyo msichana alikuwa na pesa, alikuwa na do.
tangu ni nini? Tangu niende kwa ile wedding haina bwana harusi. Nilisema sitaienda kwa wedding sijaona bwana harusi.
Ah.
Lazima nione bwana harusi na bibi harusi.
Si ya kutoa pesa Mwiti.
Eh. Yeah.
Unaniambia Boskani, Boskani, Boskani mwenye ananichongoa usiku yote ananiita Emeka.
Mimi,
Achana na alikuita Emeka aki.
mimi tu.
Yaani usiku yote.
Simpandishe.
By the way, Mwiti next year nakuja Kenya.
Achana na yeah.
Nakuja next year nakuja. Wachana huyo mwanaume aendelee kunitusi tu. Nionyeshe watu kumbe ni mimi wasafiri.
Achana na huyo Boboskano.
Unajua watu wamenichoka siku mingi.
Huyo Mtanzania sana. Simi ananiitanga mpasuka macho. Huyo Boskano kwani akosea kona wazimu huyo, achana na huyo Mtanzania. Huyo najua mimi namuitanga turmeric. Na mimi namuita turmeric. Unajua turmeric, unaona vile yako yellow. Anakaa ko yellow, hata sijui hata si white, ako yellow huyo.
Mimi.
Anakaa ile turmeric, unajua ile unaweka kwa mboga.
Nataka kuanzia next year. Next year Mwiti mtakuja, nitaweka meet and greet.
Yeah.
Mkuje na magari zenu mpaki huko niangalie gari za
Geoffrey, wewe huwezi toka Germany, nenda juu una makaratasi. So una kemboi Germany, ukitoka Germany huwezi rudi.
next year nakuja, si mimi nakuja next year na wewe, si makaratasi zangu zishaiva.
Wewe si ni kemboi Germany, ukitoka Germany urudi
Unanionea.
Sasa hivi nishakuwa na citizen na wewe, nilikuwa naongojea umrevisited peke yake, si nishatoka.
tena. Oh, na ile kadi yako ya wazimu bado uko nayo.
Bwana
Guys, hapa kuna kitu kinawachanganyaga na mimi ndo nimewazoesha hivyo. Sasa hapa mimi nacharazwa, nimekosea wapi? Si Geoffrey alituambia ni Madamu Emeka kutoka Nigeria. Si mnakumbuka kipindi kile Geoffrey ameshikana na Mnigeria akajiita yeye ni Emeka kutoka Nigeria, alikuwa kwenye taxi. Mnakumbuka? Sasa kumbe hapendi nikimwita Madamu Emeka. Na huyu mpasuka macho mwingine ambaye ni Mwiti anamita mimi ni turmeric. Hapa ngoja niwaambie kwa nini anasema mimi nakaga yellow. Mimi sio hii hapa, sijaweka filter guys. Ngoja niwekee filter ambayo mimi nawawekeaga ndio mnasema niko yellow. Hiyo hapo. Hiyo hapo. Tangu mlivyosema toa filter ndo natoa na baki normal. Sasa hapa ndo niko hiyo turmeric ambayo mnasema. Na mimi nafanya makusudi. It's all about content. Sasa nikitoa, ngoja nitoe hiyo filter sasa nibaki empty. Nimetoa. Tofauti iko wapi? Narudisha, ngoja filter iko wapi? Ngoja niwarejeshe tena. Hiyo hapo. Hii ndo turmeric mnasema. Kutana mimi ni personal ndo utajua yani. Hem, ngoja nitoe. Zero. Hapo nimetoa. Hem, ngoja nisikize ninapokanyagwa kwanza.
Huwezi rudi.
nakuja, si mimi nakuja next year na wewe, si makaratasi zangu zishaiva.
Wewe si ni kemboi Germany, ukitoka Germany urudi tena.
Sasa hivi nishakuwa na citizen na wewe, nilikuwa naongojea umrevisited peke yake, si nishatoka.
Oh, na ile kadi yako ya wazimu bado uko nayo.
Ah.
Walininyang'anya hiyo juzi tukipiga kuna kuki.
Ah.
Oh, okay. Walikunyang'anya.
Eh, sasa hii lazima ni
Kwani
Ah.
ulikuwa umeadmitiwa wewe ni wazimu?
Eh.
Hapana, walininyang'anya, but watanirudishia nikirekebisha tabia.
Oh, like unapewanga hiyo kama uko na tabia mbaya.
Si sasa ile anajifanya wazimu kabisa.
Kadi ya wazimu ilienda.
Oh.
Ah.
Sawa,
Unajua kitambo lakini ulikuwa wazimu.
wakikuja
Unakumbuka kitambo uko Facebook ukiwa umelewa ukipiga nduru kwa nini, alafu ulikuwa umevaa kanzu, alafu uko umevaa underwear.
Ah.
Unakumbukanga? Unakumbuka nilirecord aki uliangukaga kinini kyako kikaonekana, kinini kyako kikagonga nini bru, eh?
Eh.
Ati mimi sijaringi Mwiti.
Hao ndio maana Geoffrey amekuwa mpole.
Kumbe kadi yake ya wenda wazimu imechukuliwa. Wakamwambia badilishe tabia ndo arudishiwe kadi. Unajua nowadays amekuwa namna hii. Amekuwa Maria Teresa. Yaani amekaza namna hii, utafikia anasonga ugali wa watu 10. Unajiuliza mbona amekuwa mpole huyu, kitu gani kinaendelea? Kumbe kadi ya uenda wazimu imechukuliwa. Haya.
Ya, sasa huko umevaa underwear, huko ya na ulikuwa umevaa kanzu. Sasa venye ulianguka.
Alafu mtu wacha nikuambie, mimi siogopangi. Hata hii TikTok ilikuwa tu watu wanatoanga nguo.
Ya,
Mimi naweza toa nguo, but it's normal.
ya,
Sasa Mungu alituleta uchi.
ya.
Huyu tena Oyemeka amekuja hapa. Sasa hivi anatafuta jioni.
Si ndio yeye anakugift.
Jioni sasa anaenda kuniambia tena.
Ya.
Sasa
Ui, nakwambia atakucharaza.
mwambie nimehamia big mansionette sasa hata
Sasa hapo anatuma ujumbe kwangu. Si nikamchokoza mimi naye kama unavyojua ni. Mimi ni mchokozi lakini sinaga roho mbaya. Si nikamtumia Emeka kofia. Akanambia yo nimekula gift ya nini Bosskhan hata nicharaza hatari. Sasa ananiambia nije niwaambie kwamba majirani popote mlipo, Geoffrey amehamia kwenye mansion. Anashindana na Cindy safari hii hapa. Mwiti naye akaribu akasema hapana, hiyo mansion si ya kwako. Umehamia kwa bwana wenyewe.
charasa na kale karumu kangu.
Ya, Bosskhan usisahau kusema hapa ni kwa mzee wake. Geoffrey ako na mzee ako na 60 years old. Ndo amemrentia huku hivi Stuttgart.
Wow.
Si ni bwana hapo ni kwa bwanako na wewe.
Wewe koma uliza akina Shiro watawa.
Na hapo ni kwa nini nani ajui sasa?
Tapuru guys.
Nani ajui?
Wewe ni hilo utaka
Ya usitoa basi ndani. Ama ufukuzwe. Usiona huwezi toka hapo. Kaoshe vyombo.
Akaoshe vyombo tena.
Ati nioshe vyombo wewe koma.
Uoshe vyombo hapa mzee hapo akufukuze huku urudi Berlin.
Oh, yupo kwa ule rasta. Ule rasta ambaye Geoffrey enda kumpikia mboga. Akakula mboga zote, zote zikaisha. Rasta akamshika, akamnyanyua juu juu. Unajua rasta ana manguvu. Akamuinua juu juu akamka kwa ukuta pa. Akaambia mboga zimeenda wapi? Eti alikuwa anaonja mboga, anasikia tena njaa, zimekuwa tamu, ameonja zote zimeisha. Kumbe amerudi kule kule.
Sasa najua mzee wako anangoja umpikie.
Ah, yi baby Mwite
Si mzee wako anakuongoja umpikie.
Mwite nimerekebisha tabia, nimeshakuwa mtu mkubwa. Sasa hii nataka nifanye driving, nitafute mtu anibaie gari, alafu nibaie gari poa mzuri, nijijenge kwanza.
Yeah.
Nimezoea kusaidia watu, nasaidia watu mimi nataka, alafu watu wanakuja kunitusi baadaye.
Nani huyo anani expand? Nani huyo ana tabia?
Anaambia ni nini sasa unaweka mpaka TikTok mzima inakuwa
Tapuru guys, tapuru, tapuru.
Nimedhani hata umebaniwa. Nani huyo ana tabia? Hiyo lazima ikuwe Big Daddy.
mwalimu hata mimi
Hiyo lazima ikuwe Big Daddy.
kama
Yeah. Si uliona Nyako akinitusi akiniambia mimi ni mganga.
basi sasa hii anatafuta
Si Nyako si ulisema Nyako amekuwa na muhindi? Nyako, si amekuwa na muhindi?
Sio muhindi, Mwarabu.
Mwarabu, kwa hiyo nini yake, kwa hiyo nyumba yake.
Mwarabu.
Si hiyo nyumba ni ya Mwarabu. Si yeye anapiga makelele, ndio maana usiku haingii live, atafukuzwa.
Nyumba nyumba.
Ala.
Sijui atafukuzwa.
Pale ni ushago, huwezi piga makelele. Unaona hapa
Hawezi piga, haingii live usiku, anajifanyanga ati ako
ushago kama hapa
Ala.
unajua anadanganyanga watu ati unasikia anadanganyanga watu ati si ati I'm going to work tomorrow morning, I need to go to sleep.
mwenye
Kumbe ni hawezi piga makelele, atafukuzwa kwa wenyewe.
Ala.
basi ikifika 10 saa 4 usiku anarudisha usi, unaonanga anarudisha sauti chini, aishi sauti kama huko kwingine.
Atafukuzwa kwa wenyewe. Anarudisha hata hawezi ongea. Si kama jana alikuwa anachambana na Cindy, saa 3 ikafika, si alinyamaza. Akanyamaza, akaanza akacha kunini. Na nikuulize na Nyako alijipataje kwa shelter? Kwani huko Germany inakuangaje?
Ujerumani ukifukuzwa manyumba kama mi sahii nifukuzwe huku, nifukuzwe Berlin, nikajipata tu nitafuta
Yeah. Yeah.
Ni wachokozi.
shelter kwa serikali wanipea hata hai nikae huko.
Yeah. Mimi najua Nyako, mimi najua yeye ni sonko.
Wana
Nyako ako na do. Acha mimi nilishtuka kusikia ati Nyako ako kwa shelter.
Nyako ni millionaire.
Unajua, wacha nikwambie Mwiti, nyie hamjui kucheza chini. Nyako bosi wake alimchanua saa ile serikali huku ilikuwa inampeleka mbio,
Yeah. Yeah.
ikamwambia ajifanye kabisa hana doo, anataka usaidizi hata pale pa kukaa.
Yeah.
Si ndio akapesa chini, akarudi kwa shelter, zile pesa zake akanyamansisha, akaambiwa asiseme kama ako na doo.
Yeah.
Si saa vile ametoka kwa shelter ndiye ameanza kutoa hizo pesa.
Yeah.
Si mjiulize nyinyi, Nyako aliwachezea.
No, by the way. By the way.
Akaonyesha watu kabisa vile atacheza chini, serikali isiendelee kumfuatilia. Huko ona serikali ikanyamaza, kina pesa wakanyamaza kila kitu.
By the way.
Baadaye ndio akatoa zile pesa.
By the way, Geoffrey uko na point. By the way, ni hivyo Nyako alifanya. Alikuwa anatuchezea game.
Mimi najua hivyo ndio
Hii ni game alituchezea. Yeah. Cindy ako na bwana, sasa tufanye?
TikTok. Ah.
Tukakue bridegroom ama wanatoka bridegroom ama wale wa kurusha baridi walitoka waje wala kurusha maua juu.
Eh.
Juu ako na bwana to do.
ati
Na nikuuliza.
Cindy amekuwa bwana. Sasa kila mtu si atakuwa na bwana, kwani kuna mtu atakuwa na bwana?
Hapana, unajua ni bwana wa sita. Uli bwana wa sita Cindy amekuwa nao in a space of 3 months.
Eh.
Kwa hii TikTok,
Bwana wa sita. Sasa hata JJ atashangaa.
Ah.
JJ atashangaa kwani dadi wako wangapi kwa nyumba?
hebu nione bloki bloki nani ule mwenye alikuwa Isa huyu na nani tena, si ni watatu mimi
Aki wambea hao.
Si kuna huyu ameachwa na siku mbili, huyu mwenye alienda kapeana mechi Saturday akaachwa Sunday.
najua. Huyu wa pili alafu wa
Huyu kwachu, huyu mwenye akona mapengo gate. Huyu mapengo gate huyu latest.
Elisa namjua, naona nimesema Elisa.
Yeah,
Alafu
achana na Jolista, kuna huyu mapengo meno gate akona mwanya inaanzia hapa inamalizikia hapa.
John Gray
Ali
Mapengo Geti ni nani?
watano Muruya yule Kano Kiwete huyu
Mapengo Geti ni nani hapo?
ya kuna Gabu. Unakumbuka ule Gabu?
Eh.
Kuna Turukana boy.
Eh.
Hai. Nakwambia Cindy hawezi ishi bila nini? Hawezi ishi nini? Hi ambulance.
alafu ule kwa ubaya. Kuna ule kijana alikuwa anauza mabeseni, aliendanga
Yeah.
Wambo ulikuwa huko?
wapi?
Alikuwa anauza?
Mabeseni mali mali
Huyu si huyu kijana wa Malimali, Sisini alimsaidia huyu kijana wa Malimali akaanza umang'aa.
Mm.
Sisi alianza umang'aa, Cindy akaachana na yeye.
Oh.
wa huyo ndio nilikuwa nafikiria wangeelewana.
Cindy hawezi date huyo. Cindy hawezi date huyo. Cindy ni mjanja. Na nikuulize, kwani anakuanga bwanako?
Boy.
Huyu atokangi nyuma yako. Huyu Gideon.
Nani? Nani?
Atokangi nyuma yako nakwambia, si huyu Gideon. Kwani ndio mtu wako wa sahi? Ndio mtu wako wa sahi. Ya, sasa
Mambo ni mengi TikTok.
na mdogo sana. Mimi hata sijajua maisha ni nini.
Kama huyu Geoffrey, rika ya Geoffrey wameoa wote. Geoffrey ndiye amebaki. By the way, watu wanaleta watu
Wacha kusema hivyo. Mafro ukitaka
Mjue Mafla, si mnamkumbuka? Mafla alikuwa amepata kazi hapo Saudi. Hiyo kazi kama wamemkataza kuingia TikTok. Amefanya, amefanya, mwisho wa siku ametoroka. Amerudi tena kule kukimboi. Sasa amerudi TikTok kama kawaida. Unajua kuna kipindi mlimtafuta Mafla sana mkamkosa. Amekemboi tena. So amerudi kama kawaida kuwachanganya vita. Hata mimi amenitaja kwa hiyo list. Kwani Mafla hajui kama mimi nilishaoa mara tatu, zaidi ya mara tatu? Hajui. Hem, sikiliza pointi yake.
kunisema mimi nimeoa, ulize Onesmus, ulize Big Daddy kama ameoa, ulize mimi nilika ya kina Boscan, Boscan umuulize kama ameoa, ulize nani
We Geoffrey, mimi sio rika yako. Toka. We ni mtoto mdogo. I wish watu mngenijua. Geoffrey, we mtoto wa juzi Nyabaga, wewe kibogoyo. Kijana wangu sana karibia kuwa kama huyu, kama hata mnalingana kuzidi hata urefu wewe. He? Mie ni ejigo na najikubali. He? We usimsemee mtu ambaye humjui. Eti rika Bosskhan, where? Hebu rudia tena.
Na mdogo sana. Mimi hata sijajua maisha ni nini.
Kama huyu Joffrey, rika ya Joffrey wameoa wote. Joffrey ndio amebaki. By the way, watu wanalenda watu
Wewe wacha kusema hivyo. Mafro, ukitaka kunisema mimi nimeoa, ulize Onesmus, ulize Big Daddy kama ameoa, ulize mimi nilika ya kina Bosskhan umuulize kama ameoa, ulize nani tena?
We, nimeoa mara tatu.
ah, sasa Onesmus naye hawezi oa.
Mali safi, mali safi.
Alisafi ameoa.
Onesmus anaoa na wapi? Nani?
Steve hajaoa.
Si Mali Safi si Mali Safi ako 38.
Eh.
Mali Safi si ako 38 years old na hajaoa.
Malisafi Steve ako 40.
Lakini wanaume wa TikTok, shida yenyu ni nini wanaume wa TikTok jamani? Yaani hii TikTok wanaume waowi. Ukianza na MC Chris, uende kwa nani, uende kwa Malisafi, uende kwa Mwiti, Peter Kioi ndio huyo. Kwani shida yenyu ni nini nyinyi?
Ah.
Si muoe. Mtu anafika 35 hajaoa, kwani nini mnangoja nini? Kazi yenu ni kukula tu wanawake hii TikTok.
Eh.
Hamutaki.
Wewe kamee meno, sikuje kutuambia guo. Pia weka meno hizo meno zako safi safi. Mnasema ndio wa TikTok. Kwa mwezi inakuhusu nini?
Masomaso sos nini? Masomaso sos.
Inakuhusu nini kama tunaoa basi? Kwa hiyo mapengo, mapengo wewe. We mapengo.
Eh, aki
Aki dunia ina
Yo, Joffrey, si nimekwambia uachane na huyu boy ako na bibi.
mapenzi. Alikuwa anaitishana saa ngapi?
Yeah, Joffrey.
Aki guys, mkuje tarehe 1 mnisupport. Alafu sasa mwenye ni nani anakaka kwa estate?
Joffrey.
Nataka sister yangu akae kwa my estate ya Chanuke.
Taburu. Eh.
Joffrey, si nimekwambia huyo rich boy ako na bibi na watoto hebu. Si ndo nilikuwa nakwambia ako na bibi na watoto hebu. Namjua ni.
Nitoke huko sasa. Mumesikia mambo ya Diamond, huyu msanii wenu Diamond Platnumz. Mumesikia kilichotokea? Hey, watu si wana siri katika hii dunia. Mumesikia hamjasikia? Hey, ni kubaya. Watu wana siri. Diamond ameoa mwanamke mwingine, na huyo mwanamke ambaye amemuoa kumbe wana mtoto mkubwa na walishazaa. Hakuna cha new song. Mimi nimeenda kwa ground ndani kwa ndani nikapata habari. Na hii kitu niliwahi kuifikiri zamani, kwa sababu ukiangalia mamake Diamond na huyo nani, huyo dem, by the way mnamjua huyo dem ni mtangazaji wa hapo hapo. Na ukumbuke huyu kipindi kabla Zuchu hajaingia, huyu demu ndo alikuwa top, ndo alikuwa anapika na kupakua chakula cha Diamond. Anaitwa Alia. Alia naye ni nani? Amemleta, amemkaribisha Zuchu, wanaishi wote. Ama kweli kikulacho kinguoni mwako. Unamkaribisha mtu ndani ya nyumba yako. Ukijua ni abujubuju, kaa utulie hapo, tutasaidizana. Anakuzunguka, anasema kumanina, unakula pilau na nyama kila siku, hata mi pilau nataka. Anachukua, anazunguka ile pilau anakuchukulia. Mambo ni mengi hii dunia. Mambo ni mengi. Hii yote, guys, haya mambo yote tujifunze mambo kutokana na habari nyingi ambazo tunazileta hapa. Kuna kipindi Alia akaja kabeba mimba, akaumwa, akaumwa sana, akapotea. Akarudi akatudanganya eti mimba iliwahi kutoka. Mimba ilitokaga tukafikiri kawa. Kumbe sio ukweli. Kumbe alizaa ile mimba, alienda kazaa mtoto, kumbe mtoto wa Diamond kama kawaida. Na tukijua mtoto alishakufa, kumbe mtoto yuko. Na mamake Diamond naye kiboko alificha siri. Zuchu akaingia na mapenzi yote, akatoa nyimbo we chezewa nini, eti chezewa sijui nini nini, inaitwaje hiyo nyimbo? We chezewa si uchezewe utupe wapi? Si mnakumbuka hiyo nyimbo inaitwa che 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 hatuachani kisa, si mnaijua hiyo nyimbo au eh? Hatuachani kisa usiu nini, nakufa unakufa nini, wechezeo ukimaliza kwenu Hatuachani kisasi juu ujinga huko. Hiyo hapo. Hiyo hapo guys. Inaitwa Makonzi. Hiyo nyimbo aliimbiwa ni Alia, alikuwa anaimbiwa Alia huyo. Sasa taarifa ambazo zimenifikia, alioa juzi harusi ya Kiislamu ya chini ya maji, na hapo hapo akatangaza kwamba tayari ana wake wawili ambaye ni Bi Zuhura Zuchu na huyo mwingine. Like, Zuchu alivyosikia hiyo kauli, saa ngapi asiende akablock, akanfollow Mama Dangote, mamake Diamond, akaenda ameblock mpaka Diamond, sio amefanya nini vituko. Sasa unataka kubaki kwenye ndoa ya peke yako, wewe ulisikia wapi? Hello, kwa heri guys.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.